Naitwa Johannes John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic inasema hivi kwamba mpenzi anayekunyima haya matano hakika yafaa mkimbie haraka sana, atakupigia saluti mwenyewe. Inawezekana kwa sasa upo kwenye mahusiano ambayo yamegeuka ni mwiba wa mchongoma, yani yanakuchoma na unaumia kweli kweli, lakini umesema kwamba nitafanyaje, nitamkimbiaje na wakati kwetu tumeshafunga ndoa, nitamkimbiaje na wakati bado ndo mapenzi machanga. Lakini upande wa pili anazidi kutesa, anazidi kuumiza, anazidi kukupa changamoto, umeshakata tamaa kabisa ya maisha. Sasa nataka nikwambie hivi kwamba mpenzi anayekunyima haya mambo matano, huyo hafai kabisa na yafaa mkimbie haraka sana. Kwanza kabisa ni yule anayekunyima mapenzi ya dhati. Mapenzi ya dhati yanahusiana na vitu kama heshima, kukuamini, kukuthamini, kukuhudumia, lakini pia kutambua thamani yako. Sasa kama haupati hayo yote, umekuwa ni mtu ambaye unatukanwa, unadhalilishwa, unafanyiwa kila aina ya vituko, basi nataka nikupe uhakika kwamba huyo mpenzi huenda sio sahihi na atazidi kutesa. Sasa cha pili ambacho mpenzi kama anakunyima, jua huyo ni hatari na atazidi kutesa maisha yako, ni yule ambaye anakunyima masikio. Yaani ina maana hakusikilizi kwa jambo lolote. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye unajitahidi kila wakati umvutie, unajitahidi kila wakati atambue thamani yako, unajitahidi kila wakati ajue wewe ni mke au ni mume ambaye upo kwa ajili yake, lakini yeye hakupi nafasi, hakusikilizi. Una jambo unataka kuongea naye, unashangaa ni kama vile hakusikilizi, anakupuuza. Mpenzi wa vile jua, ina maana ameshatambua kwamba wewe huna thamani yoyote, hatambui uwepo wako, na hakika wewe unaonekana ni kama mzigo kwake. Sasa mpenzi wa hivyo nasema hafai, bora mkimbie au mpuuze kabisa. Lakini mpenzi au kitu cha tatu ni yule mpenzi ambaye hakupi muda. Muda sisemi kwamba masaa 24 siku 7 za wiki, siku 366 awepo kwa ajili yako, ila inapotokea kwamba kuna uhitaji wa ishu ya msingi, kuna mazungumzo ya msingi, kuna mahaba, hakupi muda kwa namna yoyote. Sasa huyu ni mtu ambaye ina maana amesha kuchoka, anaona ni kama mzigo kwake, lakini pia anakuona ni mtu ambaye ni kama unamnyima raha. Sasa nataka nikwambie kwamba mpenzi asiyekupa muda, ina maana hakusikilizi kwa namna yoyote, hayuko tayari kuzungumza na wewe, hayuko tayari kukutengea muda kwamba mzungumze issue sensitive kuhusu mahusiano, kuhusu uchumba wenu, kuhusu malengo yenu. Huyo mpenzi ni hatari na atakuumiza. Lakini cha nne ni yule ambaye hakupi msaada. Kumbuka mnapooana, ina maana lazima mpeane msaada, kama sio msaada wa kisaikolojia, msaada wepo labda wa kihisia, msaada wa kimwili, msaada wa kimawazo. Lakini mtu ambaye anakupuuza, anakudharau na hawezi kwa namna yoyote akakuhudumia, akakushirikisha kwenye jambo lolote, au muda mwingine akakusupport kwa namna yoyote. Sasa mpenzi wa vile, ina maana ni kama umeleta mzigo mkubwa kwenye maisha yako. Lakini cha tano na cha mwisho ni yule ambaye asiyekuheshimu na sio mwaminifu. Mpenzi ambaye yuko tayari kucheat, mpenzi ambaye yuko tayari kukusaliti live, mpenzi yuko tayari kuchukua mke mwingine na wakati au mume mwingine na wakati na wewe upo, ina maana ni mtu ambaye hatambui tena thamani yako, na ni kama vile sasa yeye anakuona ni kama wewe umekuwa ni chanzo cha kumnyima furaha. Ukiona mpenzi ameamua kuchukua mke mwingine au mume mwingine, jua hatambui thamani yako na amesha kuchoka. Kwa hiyo sasa kuna wakati muda mwingine inawezekana unang'ang'ania kitu ambacho hakipo tena upande wako. It's better chukua maamuzi mapema ili usije ukajuta siku zote za maisha yako. Naitwa Kocha Johannes John. Nawapenda sana and see you on the next lesson.